Nisubiri kidogo, watapakwa nguvu, nguvu za Mungu zitashuka juu yao. Wana special assignment kwa ajili ya mwaka 2026. Wanaenda viwango ambavyo akapa yakatakata, wanaenda viwango ambavyo hatujawahi kuona. Ongeza kinanda kidogo. Wanaenda mahali ambapo dunia itakwenda kuwashangawa, hawatajulikana kwamba ni wao. Acha hao watatu wapokee kwanza. Moja yule pale, pokea, pokea, power, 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 power. Naomba mjiandae, naomba tujiandae. Utaona kitakachofanyika. Mimi nawaambia mtaona kwa macho yenu. Kuna watu wanakucheka, kuna watu wanadhania tunafanya maigizo. Ndugu zangu, wengine tumeitwa, tunajua tulipotoka, tunajua Bwana alipotutoa. Hatubahatishi tunachokisema. Jiandae kuona mambo ambayo macho hayajaona. Tumechoka kusoma story za kwenye Biblia, tumechoka kusoma hadithi za kwenye Biblia. Mwaka huu sio hadithi, ishara na miujiza itaonekana kwa watu, sio wahubiri tu, wafanya biashara, wafanya kazi, waimbaji, viongozi, watu wa mbalimbali. Mungu anakwenda kudhihirisha uwepo wake kwenye maisha yao. Wako wapi hao watu? Wangempigia Yesu makofi na vigelegele na shangwe. Mwaka wa kutenda makuu. Sema mwaka wangu wa kutenda makuu. Paza sauti kubwa, sema mwaka wangu wa kutenda makuu.
Mwaka wangu wa kutenda makuu.
Sijasikia, ongeza sauti, sema ni mwaka wangu wa kutenda makuu.
Ni mwaka wangu wa kutenda makuu.
Biblia inasema ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti. Nataka nikuonyeshe siri moja hapa. Huyu jamaa kijana wa miaka 17, huu ujasiri ulijengeneka wapi? Nataka kukuonyesha. Kuna kitu alikijua na alituombea mpaka leo na sisi. Anasema hivi. Anasema hivi. Achana na mtu yoyote. Mungu atatutembelea kwa namna tofauti tofauti hapa. Kuna watu watapokea assignment sio ya kawaida. Mimi nawaambia kuna kizazi kinainuliwa kwenye huu mkutano. Kuna watumishi wa Mungu wanainuliwa kwenye huu mkutano. Kuna wahubiri wanainuliwa kwenye huu mkutano. Kuna wafanyabiashara ambao Mungu atawatajirisha kwa ajili ya ujenzi wa Emausi wanainuliwa kwenye huu mkutano. Mabilionea wanainuliwa kwenye huu mkutano. Wafanyakazi watakuwa ma MD, watakuwa watu wakubwa, watafungua makampuni kwenye huu mkutano, wanaibuliwa. Pokea nguvu za Mungu kutoka juu zimeshuka juu yao. Power, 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 power. Biblia inasema ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi kwa upanga na fumo, sikiliza, na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi. Naomba mnisikilize wa Charismatic. Kati ya siri ambayo tutatembea nao mwaka huu ni mafunuo kuhusu hili jina la Bwana. Tutalitaja mahali nguvu za jina hili zitakwenda kurekebisha mambo. Kuna siri kwenye jina la Yesu ambayo bado tumeiacha. Daudi alijua siri iliyopo kwenye jina la Bwana. Kati ya kitu Mungu anakirestore ni hicho, nguvu ya jina lake. Nguvu ya jina lake. Likitajwa hilo jina, kila goti litapiga, kila goti, magonjwa yatapigwa, magonjwa, mapepo yatapiga magoti, umaskini utapiga magoti, udhaifu utapiga magoti kwa jina la Yesu. Piga kelele, sema Yesu. Piga kelele, sema Yesu. Anasema ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Siku hii ya leo Bwana atakuua mikononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti. Angalia anachokisema, ili kwamba dunia nzima, sema dunia nzima, ili kwamba, kwa hiyo na sisi tupo, si ndio? Ili kwamba dunia nzima wajue, sema wajue, sema wajue, sema ili tujue, sema ili tujue.
Ili tujue.
Anasema ili dunia nzima, au tuseme ili watu wote waliokuja kwenye mkesha wajue ya kuwa Mungu yuko katika Israeli. Na hajamalizia hivyo, akasema na jamii ya watu wote wajue. Jamii ya watu wote, Wanyaturu, Wachaga shemeji zangu, Waluguru.